Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi hakikisha unachukua namba zangu za WhatsApp zapo kwa ajili ya kujiunga na grupu langu, ili Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe na katika watu wa kwenye grupu langu na upate faida kubwa sana. Leo tutaingia faida inayopatikana katika Suratul Lahabi au Suratul Masadi. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal khatab fi jidiha hablum min masad. Sura hii ina maajabu makubwa sana na ina faida kubwa sana kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema idha kutibat ala waj'u yukhafu ziyadatuhu naqasa wa aqibatuhu alafiyatu. Mmoja katika wanawachuoni anasema idha kutibat ala waj'i yukhafu ziyadatun, mtu mwenye maumivu ya viungo kisha anataka yapungue au yapoe yale maumivu yake ya viungo, basi pale kwenye kiungo pale, mfano mkono hii unauma, basi iandike tabbat yada abi lahabi kwa peni tu katika mkono wako yote, sawa. Au kama hiyo huwezi, iandike tabbat yada hii kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji, sawa. Kisha maji yale utakuwa unajipaka au unanawa ile sehemu iliyokuwa na maumivu katika mwili wako. Narudia tena, iandike hii tabbat yada kwa zafarani mpaka mwisho kwenye karatasi, kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji. Hakikisha unaandika kwa zafarani. Ukishatia katika chombo chako cha maji, kisha yale maji utakuwa unajipaka kama ni kwenye mkono au kama ni kichwani au kwenye mguu, sehemu yote ambayo ina maumivu katika mwili wako. Ikiwa mwili mzima una maumivu, basi kogea maji yale. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maumivu yako yote yataondoka katika mwili wako. Fanya hivyo insha Allah, Mwenyezi Mungu atakuondoshea maumivu yaliyokuwa katika mwili wako. Sina la ziada isipokuwa tu kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp zapo, jiunge katika grupu langu la WhatsApp ili uwe ni mtu mwenye kupata faida kubwa insha Allah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.